Kwanza kabisa napenda kukukaribisha kila mmoja ambaye umekuja kwenye hii event Bethel Leadership Summit. Na kwa neema kubwa ya Bwana aliyotujalia ni kwamba leo tuna launch Bethel Leadership Summit mahali hapa, ambayo tutakuwa tukifanya this big one once a year. Bwana asifiwe. Huko katikati zitakuwepo ndogo ndogo za kuhamasisha kama follow up, follow up. What did we talk last year? What did we talk at the summit? Tutakuwa tunafuatiliana. Na pili, napenda kwa hiyo maana ni kwamba wewe ni mtu wa muhimu sana na you have come to the launching of these big things, Bethel Leadership Summit, ambayo kama ambavyo Pastor Kimambo ameelezea, ambao mliwahi, ni maalum kwa ajili ya kufuatilia vipawa vya vijana na kuwahamasisha kwamba you can be great. Hallelujah. You can be great. Wale ambao wanaonekana ni great, they begin somewhere. Bwana asifiwe. Na pili, napenda kukaribisha wale waliotoka mikoani. Yeah. Those who came from Zanzibar, waliotoka Zanzibar, dada yuko wapi yule? Hello, Pelosa, Arusha. Wow. God is gracious. Morogoro, Mtwara, Songea. Wow, come over here. Wow. Hebu sogea huko rafiki. All the way from Songea for the summit. Hebu nyosha mkono kama mkoa wako sijautaja na umetoka nje ya Dar es Salaam. We would like to acknowledge your presence. You have paid the price. This is how you show that you value leadership. Songea. Haya. Punga mkono, ishara ya kwamba yeah. Najua wengine tumetoka vyuo mbalimbali. I like to get the wave from our sister from Zanzibar. Yuko wapi yule? Yeah. Come over here, come over here. You are so, napenda watu ambao wako exciting, charming. Yeah. Yani hata ukiwaangalia watu wanapata muhemko hemko, eh? Just a wave to them. Hey, from Zanzibar. Woo! Asante sana. Blessing to you. Pia inawezekana ukawa uko hapa unasikia sikia sana praise the Lord, Bwana asifiwe, lakini inawezekana umetoka kwenye imani nyingine, kwa sababu this is all about leadership. Hatukuweka mstari kwamba if you don't come from this group of Bwana Yesu asifiwe, kwamba huruhusiwi. Inawezekana upo umekuja from the other side of other faith na wewe unataka kusikia kuhusu leadership and you are here. Nyosha mkono. Tungependa kutambua uwepo wako pia. Hello, anybody? Usione aibu. Haya. Asante sana, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na dakika 10, sio? Hallelujah. Naomba nisome neno kidogo halafu nitakwambia machache ambayo yaliongoza katika kufikia kwamba we should have young people and talk about leadership. Ni maandiko ambayo tumeyajua. Naomba nisaidie wewe kama if you can put on the projector kwenye Swahili version, lakini mimi nitasoma hii ya kwangu. Jeremia 1. Jeremia 1 mstari wa 4 mpaka wa 8. Jeremiah sura ya 4, sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8. Okay, Biblia yangu inasema hivi. Now the Lord of the Lord came to me saying, Before I formed you in the womb, I know you. And before you were born, I consecrated you. I appointed you a prophet to the nations. Then I said, O Lord God, behold, I do not know how to speak, for I am only a youth, I'm only a boy, I'm only a girl. And the Lord said to me, do not say, I'm only a boy, I'm only a youth, I'm only a girl. For to all to whom I send you, you shall, and whatever I command you, you shall speak. Mungu asifiwe. Haya maneno yanaonyesha jinsi ambavyo kwamba Mungu alipokuumba kuna destiny yako, kuna mustakabali wako ambao upo tayari. Sasa kanisa na maisha yako unavyoyajenga taratibu pamoja na Mungu, unakaa vizuri katika ule mstari ili uweze kukamilisha makusudio ya Mungu aliyoyaweka. Bwana asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana ukiweza kuelewa mandhari ya hii summit, ni kukupa kwamba from now live as a wise man, as a wise sister. Kwa sababu kila hatua unayoiweka vizuri ni step itakayokusaidia kupanda juu. Kila hatua unayofanya vizuri, any blunder will affect your great future. But anything that good ambayo utaijenga, yani build your faithfulness, your integrity, ijengeke from now. Why? Kwa sababu I am looking forward for a great future. I see myself big. I see myself somebody. Ukijiona kwamba wewe ni mtu fulani huko mbele, hapa nakaa vizuri, naweka mambo sawa, sijichanganyi changanyi kama watu ambao hawana mwelekeo. I live as a wise brother, a wise sister. Siongei na watu ambao wanaweza kaniharibia safari yangu. Watu ambao wamekaa tu, naona wewe hunifai. Hebu. Unachagua hata marafiki, unachagua watu ambao wanakaa karibu na wewe. You associate with big people. You associate with the people with a great vision. Kwa sababu una great plan, una great future. Na watu wenye great plan, great future, they need a big God. Bwana asifiwe. Sasa hapa Bwana ametupa mzigo kwamba build the young people. Hebu muwe chombo cha kuwasaidia vijana wadogo. I wish I had the opportunity you have. Ningekuwa another level. But by God's grace, hata kama umechelewa, unaweza ukalipiza. Bwana anaweza akailipa ile miaka iliyopotea, iliyochelewa. Kuna mambo yanaweza akatokea. Hallelujah. Lakini you have a better chance kwa wewe ambayo bado uko kijana. Na kitu kingine, why college student? Mwanzo wa mwaka jana somewhere, nilikuwa na passion sana ya kuwa naongea tena kuhubiri na vijana. Kuna siku moja tulikuwa na mkesha hapa. I wasn't a main speaker, lakini wakati tunamsubiri main speaker, I get a chance. I spoke. Sasa watu walipokuja wasema, I wish this was recorded. Lakini Bwana alifanya kitu ambacho kikazaa kitu kingine, na baadaye ikaja kazaa, nikaja nikaongea na Pastor Kimambo. Pastor Kimambo, tunaweza tukapata vijana viongozi kutoka huko kwenye mafellowship, kwenye mavyuo, tukakaa nao. Sasa ikawa kama nimewasha moto kwa mtu ambaye tayari ana petroli. You can expect how the fire will blow. It grasped faster. Na creativity ikaja sawa sawa, Na mpaka tumefika hapa tulipo. Mimi naona kabisa hii kuwepo kwako hapa ni kusudi kamilifu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na last yes, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo nadili zaidi na mambo ya kichungaji, lakini pia napenda pia kuhamasisha vijana walio na mzigo kwa ajili ya Bwana wajipange kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. One of the things that challenged me, mara kadhaa nimeenda huko West Africa, na nimekuwa nikifuatilia baadhi ya watu ambao wanafanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Unajua, ukitaka kujipanga kufanya mambo makubwa, usikae na mtu ambaye anafanya mambo kawaida au shallow shallow. You remain there. Associate with people who are doing big things. Eh? Connect, follow up somebody who is doing something challenging. So I follow them up. Sasa kuna watu kama watatu hivi, wote walikuwa viongozi kwenye fellowship wakiwa university. They were leaders in the fellowship. Wameokoka na wengine wameanza kupanda makanisa wakiwa vyuoni. Now they are having the biggest church. Some wengine wanasema the biggest church in the world. They are there. The biggest ministry. Lakini walianzia wakiwa wapi? Wakiwa college. Moto ukawaka. And almost all these guys walijaribu kufanya kazi ikashindikana. Just for one, mwingine 1 year, mwingine 2 years, mambo yakakataa. Yeah? Wakaanza kutangatanga kuifanya kazi ya Bwana. So nikapata imani kwamba we can do something kwa ajili ya makanisa ya vyuoni. This is what I say. There are churches in the university, there are churches in the colleges ambayo sisi ni walezi, lakini tunapaswa kufanya mambo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting a point? Are you understanding why are we here? Why BCC is doing this? Ni kwa sababu vile unavyoonekana hapa leo, hapa tumekaa na watu wakubwa, big people who are going to be great men of God with big churches, thousand and thousand. Tuna maminister hapa. Who knows? You are seated just adjacent to the president of the coming generation. Eh? Kuna viongozi wako jirani hapo. Sasa lakini we are pursuing God to build you. Hapo ulipo usiharibu, usichezee muda. Jipange, tembea, vumilia. Hallelujah. Pastor Kimambo has been talking so much kwenye ibada yetu ya tatu ambayo ni ya wanafunzi sana kuhusu habari ya Yusufu. Jinsi ambavyo alijenga hatua ya uaminifu taratibu. Alipokatishwa tamaa hakukata tamaa. Alipotupa pabaya shimoni hakulalamika wala hakuwalaani ndugu zake. Mdomo wake aliufunga. Na neno la Mungu linaendelea kusema, na kibali cha Bwana kikaenda pamoja naye. Akiwa mtumwa na houseboy kwa Potiphar, he was on the way going somewhere. Potiphar akafurahi akasema, nimepata kijana sasa mambo yangu yote. Potiphar, I'm not here to stay. Mambo yakajipa pale, Bwana akalitibua pale, akatupwa gerezani. Lakini kumbe ni safari inaendelea. Akaendelea kuwa uaminifu hata katikati ya changamoto, aliendelea kuwa mwaminifu. Build up your integrity, the life of faithfulness. Utafika mbali. I'm greatly believing in you. Kama Mungu anakuamini, kama alivyosema na nani, usiseme wewe ni mtoto mdogo. Nimekutenga uwe nabii kwa ajili ya mataifa. Nimekutenga uwe kiongozi kwa ajili ya mataifa. Nimekutenga uwe kiongozi kwa ajili ya kazi yangu. Nimekutenga uwe mtu maalum kwa ajili ya community.
In the career business, in the area wherever you are, you are set up, you are consecrated. Umetengwa kwa ajili ya makusudi maalum ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, kwa hiyo sasa katika kuzindua hii summit yetu tukaongea tunahitaji mtu ambaye atakuja kuzindua, to launch these big things. Awe mtu aliyepitia shuleni akafanya, akamtumikia Bwana hata akiwa shuleni. And nikakuta kwamba askofu wangu ana sifa zote. Eh? Why should I go far? Why my bishop has all the credentials that fit the event? Kwa hiyo tulipokutana pale na pale, nikacheki na ratiba yake, kwamba bwana, iko sawa, iko open. Then he say, "Ah, this is God." Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu, Mungu anaseti vitu. Kwa hiyo kaa vizuri, you are in the right place, the right meeting where God has something for you. Hallelujah. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache na so that's all. BCC tuko kwa ajili ya mambo makubwa na tutapokea kila kazi kubwa ambayo Bwana atatupa. This is one of them. There are many bigger things you'll be hearing about this about BCC, Bethel City Church. We are believing God for greater things through our life. Yawe kwa ajili ya utukufu wa Bwana.